Baada ya kile ambacho kimekuwa kikifahamika kama bifu, tena sio bifu tu, bifu la kiutuuzima kweli kweli, ambalo linawahusisha Omar Nyembo pamoja na Nasib Abdul. Omar Nyembo almaarufu kama Ommy Dimpoz, Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao waliwahi kuwa washikaji kinoma noma. Kwa wale watu ambao wameanza kufuatilia mziki wa Bongo Flava kipindi hiko, watakuwa wanakubaliana na mimi kwamba walikuwa washikaji. Miongoni mwa ngoma ambazo wamewahi kufanya, miongoni mwao unakuta walikuwa wakipeana support kwa namna moja ama nyingine ili ngoma ziweze kwenda mjini vizuri. Sasa ikafika wakati simu zikawa haziiti bwana. Kila mmoja akawa busy na mambo yake, hawataki salamu, hawataki nini, kila mtu akawa anafanya ya kwake. Ikafika mbali zaidi, mmoja akamtambia mwenzie kuwa ni baba. Aha, dunia ina mambo bwana. Lakini ikawa si mwisho wa kile kilichoitwa bifu. Ndio kama ilikuwa imechochewa, bifu likawa la moto kweli kweli. Usifanye masiala. Lakini mpaka hivi juzi juzi hapa bado simu zikawa haziiti kati ya watu hawa wawili. Ikisemekana kwamba bifu bado likiwa limepamba moto ndani ya mioyo yao. Ila Haji Sunday Manara kwa busara zake ameweza kufanya kitu na kuwaunganisha tena watu hawa. Na hivi ninavyozungumza mimi na wewe, stori zinapigwa vizuri tu kati ya Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz. Kwa maana hiyo, kwa maneno mepesi niseme tu kwamba lile bifu ambalo tulikuwa tukilijua kati ya Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz limeota mbawa na sasa halipo tena. Situation ilikuwa kama vile Diamond Platnumz alikuwa akiingia kwenye shughuli iliyokuwa ikimuhusu Haji Manara. Alipofika akasalimiana kwanza na mtangazaji ama miongoni mwa watangazaji wa Wasafi. Alivyomaliza moja kwa moja bila kupepesa macho akaelekea upande aliyokaa Omar Nyembo almaarufu kama Ommy Dimpoz, na akampa gwala, vijana wanasema hivyo, na kumkumbatia, kitu ambacho kiliibua hisia kwa watu wengi na uwanja ukaitika, na watu waliokuwepo katika shughuli hiyo wakaweza kupongeza jambo hilo kwa kupiga makofi. Kwa hiyo jamani, tukae kitaalam, tujue kabisa kwamba sasa hivi tutegemee chochote kati ya watu hawa wawili. Inawezekana mji ukaitika tena. Si tunakumbuka kwamba kuna ngoma fulani hivi iliwahi kufanywa baina ya watu hawa wawili. Tutegemee kitu kama hicho kutokana na mazingira yalivyo. Mimi niite Muhidin Ibrahim, presenter dunia nzima. Huyu ndiye kijana pekee ambaye amejifunza kucheka ukubwani. Time hii sina cha ziada. Mimi namaliza hivi mpaka wakati mwingine.